It does not define them, neither does it limit them.
I want to start creating awareness and empowering people with epilepsy.
See, the deaf understand themselves better.
In a world which is arranged with the disabled person in mind, the world is good for everyone.
Catch these inspiring stories every Saturday at 7:30 p.m.
Coming up with a business idea is easy. Starting the business and keeping it running is where the hurdle is.
Yes, each month comes with its own challenges, but you just have to keep being aggressive. Don't give up.
But there are those who, even with a number of challenges, have been able to keep their grind running. From the beauty industry to the entertainment industry and even new age marketing. Join me, Violet Njoki, as I take you on a journey of the grind every Monday at 7:30 p.m.
Naam, swadakta kabisa mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za Upeo wa TV47 tukiwa tunapeperusha matangazo haya mubashara kutoka hapa katika jiji la Nairobi. Karibu kwenye taarifa za Upeo wa TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, lakini kwanza kabisa kabla sijaanza kukuarifu yale ambayo tumekuandalia katika chumba chetu cha habari, tupate vidokezo. Mahakama ya Upeo yazima rege ya BBI. Jaji Mkuu Martha Koome akisema kuwa mswada wa BBI ulikiuka katiba. Naibu wa Rais William Ruto apongeza hatua ya mahakama kufutilia mbali mchakato wa BBI. Na washikadau katika sekta ya elimu wataka wakuu katika Wizara ya Elimu kuwafanyia uchunguzi wanafunzi waliofeli katika mtihani wa KCPE. Naam, mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Nambari ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Zidi kusema nasi kupitia nambari hiyo, na kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live, kwenye Twitter ni @TV47KE. Nitakuwa nasoma zile rafa ambazo zitakuwa zinaingia. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, tuandamane hadi tamati. Mahakama ya Upeo imebatilisha mchakato wa mageuzi ya katiba kupitia mchakato wa BBI ulioidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Kupitia rufaa iliyowasilishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na mwanasheria mkuu Paul Kihara, majaji saba wa mahakama hiyo wamekubaliana na masuala matano wanayosema mahakama kuu na ile ya rufaa ilikosea na kubatilisha uamuzi wao. Wamekubaliana na majaji hao waliosimamisha rege ya BBI kuwa haukufuata utaratibu wa kisheria na rais aliongoza mchakato huo kinyume cha sheria.
Hatimaye mahakama ya upeo imesitisha rege ya BBI na kuweka kikomo majaribio ya marekebisho ya katiba kupitia mswada huo. Mahakama hiyo imesema Rais Uhuru Kenyatta alikiuka katiba kwa kuanzisha mchakato wa mageuzi ya katiba kinyume na kipengee cha 257 cha katiba. Katika kipengee hicho, rais hakubaliwi kuanzisha mageuzi ya katiba kwa kuwa uhuru huo umetengewa bunge na wananchi. Majaji hao sasa wakiafikiana kuwa mswada huo hauwezi kuwasilishwa kwa wananchi kwa kura ya maoni kwa kuwa haukufuata utaratibu wa kisheria ufaao.
Licha ya hayo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka pamoja na mwanasheria mkuu Kihara Kariuki wamepata ushindi mkubwa baada ya majaji hao kutupilia mbali maamuzi matano ya mahakama ya rufaa na mahakama kuu. Maamuzi yaliyotupiliwa mbali ni pamoja na nadharia ya muundo halisia wa kikatiba, yaani Basic Structure Doctrine. Mahakama ya Upeo imesema kuwa nadharia hii haitumiki hapa nchini na hivyo katiba inaweza kufanyiwa marekebisho. Pili, mahakama ya upeo imebatilisha uamuzi kuwa rais anaweza kufunguliwa mashtaka wakati wa hatamu yake ya uongozi. Mahakama imetupilia mbali uamuzi huo, mbali na kusema kuwa rais hawezi kufunguliwa mashtaka yoyote wakati wa kipindi cha uongozi wake. Tatu, mahakama imeiondolea lawama tume ya IEBC kuhusiana na kuchukuliwa kwa maoni ya umma. Mahakama imesema kuwa sio jukumu la IEBC kuhakikisha kuwa waliopigia debe mchakato wa BBI waliwahusisha wananchi. Nne ni kuwa mahakama imesema tume ya IEBC ilikuwa na idadi hitajika ya makamishna kikatiba kuendeleza shughuli ya ukaguzi wa saini zilizochukuliwa na waendeshaji wa BBI. Mahakama za rufaa na mahakama kuu zilikuwa zimeamua IEBC haikuwa imefikisha idadi hitajika ya makamishna. Ushindi wa mwisho kwa mwanasheria mkuu na IEBC ni kuwa mahakama ya upeo imesema suala la iwapo ni swali moja au maswali kadhaa yangewasilishwa wakati wa kura ya maoni haukuwa umefika. Hivyo mahakama ya rufaa na mahakama kuu hazikuwa na uhuru wa kutoa uamuzi kuhusiana na suala hilo. Kwa sasa kilichosalia kwa mchakato huu wa BBI ni kuchukua baadhi ya marekebisho yaliyonuiwa na kuyapeleka bungeni ili yapitishwe na wabunge, kama vile kuongeza mgao wa kaunti na masuala mengine ambayo hayahitaji kufanyiwa kura ya maoni. Mwangi Maina, TV47.
Na mtazamaji, mahakama ya upeo imeshikilia uamuzi wa mahakama kuu na ile ya rufaa na kutupilia mbali mswada wa BBI kwenye uamuzi uliotolewa leo. Mahakama hiyo imeshikilia kuwa kuhusika kwa Rais Uhuru Kenyatta katika mchakato huo wa BBI kulienda kinyume na sheria. David Muthoka anatuarifu mengi zaidi.
Licha ya wakereketo wa BBI kufanya juu chini kufufua mswada wa BBI kupitia mahakama ya rufaa na hivi karibuni kupitia mahakama ya upeo, safari ya BBI imefikia ukingo hii leo baada ya mahakama hiyo ya upeo, mahakama iliyo ya juu zaidi nchini, kuamua kuwa mchakato wa BBI unaenda kinyume na sheria. Ni uamuzi uliotolewa kwa takriban saa 6 huku majaji wa mahakama ya upeo wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome wakipokezana fursa ya kutoa maamuzi binafsi kuhusu masuala saba ibuka kuhusiana na mswada wa BBI. Na licha ya majaji hao saba kutofautiana katika baadhi ya maamuzi, kwenye kilele cha maamuzi yao ilibainika kuwa mchakato huo wa BBI ulikuwa umepata pigo sawa na ulivyofutiliwa mbali na mahakama ya rufaa na mahakama kuu. Swala kuu likiwa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuanzisha mchakato wa BBI kwa kuteua jopo kazi la BBI ambapo majaji wote wa mahakama ya upeo isipokuwa Jaji Njoki Ndung'u wakiamua kuwa Rais Kenyatta alikiuka katiba kwa kufanya hivyo. Kulingana na majaji hao, kibarua cha kuanzisha mchakato wa marekebisho ya katiba kimetengewa tu mwananchi, wala sio rais au idara yoyote ya serikali.
On the second issue, the first part A, the president cannot initiate constitutional amendments or changes through the popular initiative under Article 257 of the Constitution. Njoki Ndung'u, Supreme Court Judge, dissenting.
Na huku uamuzi huo ukionekana kuzima ndoto ya kufufuka kwa BBI, maji yalizidi unga zaidi baada ya mahakama hiyo kuamua pia pendekezo ndani ya BBI la kubuniwa kwa maeneo bunge 70 mapya lilikiuka sheria. Mwanzo kwa vile lilijumuishwa kwenye BBI kwenye kipindi cha lala salama pasi na umma kujumuishwa, na pili kwa vile jukumu la kubuniwa kwa maeneo bunge mapya ni la Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Majaji wote saba wakikubaliana kuwa BBI kwa hilo ilikiuka katiba.
The appeal is disallowed on issue number 2. The appeal is disallowed on issue number 3.
Those are the orders of the court.
Kuamuliwa kwa hatma ya BBI sasa na mahakama ya upeo kumeibua hisia mbalimbali haswa miongoni mwa wanasheria, huku uamuzi huo ukitarajiwa kuwa msingi wa miswada ya miaka ya usoni ya kubadilisha katiba.
BBI imezikwa. Aliyekufa hatafufuliwa. Ni mmoja tu duniani aliyefufulika na kaenda mbinguni, anaitwa Yesu Kristo.
Huku wanaopinga mswada wa BBI wakiutaja uamuzi wa mahakama ya upeo kama msumari wa mwisho kwenye jeneza la BBI, wakereketwa wa mswada huo kwa upande mwingine wameeleza matumaini kuwa rege ya BBI itarejea. David Muthoka, TV47, nikiwa katika mahakama ya upeo, Nairobi.
Na mtazamaji, na ombi la naibu wa rais William Ruto ya kusitisha mswada wa BBI limeonekana kujibiwa baada ya mahakama ya upeo kufutilia mbali mchakato wa BBI. Akizungumza wakati wa ziara yake katika kaunti ya Wajir, Ruto amesema kuwa Wakenya wamepata afueni na akisisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanalenga kujinufaisha kupitia mchakato wa BBI.
Ombi la naibu wa rais William Ruto la kutaka kusitishwa kwa mchakato wa BBI limeonekana kujibiwa baada ya mahakama ya upeo kufutilia mbali mchakato wa BBI. Akizungumza katika kaunti ya Wajir, naibu wa rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali ya Rais Kenyatta kwa ushirikiano na kinara wa ODM Raila Odinga inaendeleza sera za ukabila, kubuni njama za kuwatafutia watu fulani nafasi za uongozi kupitia mchakato wa BBI.
Ati nobody can stop reggae. Reggae imekwama haijakwama? Reggae imefika tamati haijafika? Imefika mwisho haijafika? And we want to tell our friends, the Handshake Brothers and the BBI fraud they visited on the people of Kenya. Now that it is confirmed by the Supreme Court that the BBI and all the shenanigans around it were matters that were unconstitutional, illegal, null and void.
Hiyo safari leo imefika mwisho na mahakama kuu imesema ya kwamba walivunja sheria na hiyo handshake na BBI yao is unconstitutional, it is illegal, it is null and void. I want to speak to the Azimio brothers. I want to speak to the handshake brothers. You have wasted our 4 years as a nation.
Kwa hiyo mlengo ya null and void, wakijaribu kusema oh, sijui maneno tano ilipitishwa, wacha niwaeleze. Ukienda kwa uchaguzi hata hii tunaendanga, usianze kulialia ati nimeshinda na kura mbili, nimeshindwa na kura tatu. There is only one winner in this game, and the winner today was the people of Kenya, and the loser was the president, his brother, the other of the group called Null and Void.
Ruto amesisitiza kwamba japokuwa Odinga analenga kutatua ufisadi kupitia BBI, yeye ndiye amechochea ufisadi nchini, akimshutumu kwa kuwatumia vibaya magavana ambao wanasema wanaendeleza kampeni zake kwa kutumia fedha za kaunti.
Of corruption in Kenya. The money you are using in the campaign is money stolen by governors. And you have been given that money, you have asked for that money using force from governors.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi kwa upande wake, kupitia mtandao wa kijamii, amepongeza hatua ya majaji kusitisha mchakato huo.
Kama wananchi hawajahusishwa kwa jambo lolote, haswa lile linahusika kwa maneno ya katiba, kwa sababu public participation ingekuja mbele kabla ya referendum ijakuja.
But the Supreme Court has gone ahead to confirm that there is no part of the Constitution that is unamendable. Had it not been overturned, it would have been impossible to ever amend our Constitution. Secondly, the Supreme Court agreed with the submissions that we made that there was indeed immense public participation, both from the collection of signatures, of the 1 million signatures, and the participation at the county level.
Uamuzi wa majaji saba kufutilia mbali mchakato wa BBI huenda ukafungua rasmi uwanja wa siasa baada ya baadhi ya viongozi walioko madarakani kusema waziwazi hawatajitosa katika kinyang'anyiro cha Agosti bali kuwaunga mkono wagombea wa urais.
Na mtazamaji, na hatua ya mahakama ya upeo kufutilia mbali mchakato wa BBI, hisia Wakenya wameendelea kuibua hisia mseto, huku baadhi yao wakisema kuwa haki imetendeka. Maria Mwacharo anatuarifu mengi zaidi.
The president does not have authority under the Constitution to initiate changes to By way of amendment.
Ndio mishale iliyolengwa mswada wa BBI katika kikao cha majaji 7 hii leo. Matokeo yake yakiibua hisia mseto kutoka kwa Wakenya, baadhi wakihisi maonevu na kuitaka serikali ijayo kuangazia upya baadhi ya vipengee katika mswada huo wa BBI.
Na mimi natofautiana pakubwa na mahakama ya Kenya kwa kutupilia mbali BBI. BBI ilikuwa inaleta usawa kwamba kuwe na ofisi ya leader of opposition. Yule ambaye angekuwa nambari 2 angekuwa leader of opposition katika nchi ya Kenya.
Kama watu ya Trans Nzoia tumepoteza. Tukipata constituency mbili, hiyo inamaanisha pesa nyingi zingefika hapa Trans Nzoia.
And I'm sending this message to Raila that once he clinches the power, they should come back with the right legal framework ya kurudisha BBI, because if you follow the judgments and the ruling being made by the members of the seven bench, they are saying that the process of the BBI, the legality of the BBI lies on the process, and the process was not, they failed to adhere to the right legal framework.
BBI ni kitu muhimu sana, kwa sababu ukiwa Baringo, ukiwa Murang'a, makabila yote itakaa na amani, hakuna vita itakuwa Kenya.
Wengine nao wakimuunga mkono Jaji Martha Koome na wenziwe kufuatia hatua yao ya kusitisha mchakato wa BBI, wakisema kuwa viongozi wanaounga mkono mchakato wa BBI hawajali Wakenya.
Tunashukuru sana Martha Koome kutusaidia kututolea BBI. Ungekuwa tumeumia sana. Kama sasa tunaumia, hata mafuta hakuna, unga bei, kila kitu. Wananchi sasa tunaumia, malandlord ndio wanataka change. Na hiyo change yenyewe hatupati.
Wapunguze maisha, gharama ya maisha, wapunguze mafuta, wapunguze unga na vitu vingine zile zote ambazo zinagusa mwananchi ya kawaida. Lakini ukituambia sasa BBI saa hii itasaidia nini na itatupeleka wapi? Mimi sikuli BBI. Mimi nataka mafuta iteremshwe chini.
BBI haikuwa na manufaa yoyote kwa mwananchi wa kawaida, common mwananchi, kwa sababu hakuna kitu ingetusaidia. Uchumi naye ndio hii inapanda kila mara, tunasikia mabei za vitu zinapanda. Yaani haikuwa ina favor kabisa mwananchi wa kawaida.
Uchumi sasa ni mgumu, hata kuna watu ndoa zimewakimbia, wake na watoto wametuacha kwa manyumba zetu, watu wengi, kwa sababu maisha yamekuwa double. Je, BBI hii ya kuleta hawa prime minister, ya kuleta kina deputy prime minister, je, wananchi ingetufikisha wapi?
Licha ya hayo yote, Wakenya sasa wanawataka wanasiasa kuangazia masuala ya uchumi na uchaguzi mkuu ujao badala ya marekebisho ya katiba. Mariam Mwacharo, TV47.
Na bila shaka mtazamaji, ndio maoni ya Wakenya waliozungumza na runinga ya TV47. Asante sana Mariam Mwacharo kwa taarifa hiyo. Kwenye mtandao wa kijamii kwenye Facebook, Langat Cheps anasema tuned in na tazama kwa undani zaidi. Harrison K. Kosgei anasema natazama nikiwa maeneo ya Loses katika kaunti ya Nandi, pamoja na familia, taarifa zenyu ziko sambamba. Mwingine hapa anafahamika kama Bramwell Reri anasema natazama nikiwa maeneo ya Pangani. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na uamuzi wa majaji kutokana na uamuzi ambao umetolewa kwa BBI. Kwa sasa tunaelekea katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Zidi kutuma ujumbe kwenye mtandao wa Facebook ambapo nitakuwa nasoma mida za baadaye, lakini kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi, tutarejea na mengi zaidi. Usiende mbali.
It does not define them, neither does it limit them.
I want to start creating awareness and empowering people with epilepsy.
See, the deaf understand themselves better.
In a world which is arranged with the disabled person in mind, the world is good for everyone.
Catch these inspiring stories every Saturday at 7:30 p.m.
Coming up with a business idea is easy. Starting the business and keeping it running is where the hurdle is.
Yes, each month comes with its own challenges, but you just have to keep being aggressive. Don't give up.
But there are those who, even with a number of challenges, have been able to keep their grind running. From the beauty industry to the entertainment industry and even new age marketing. Join me, Violet Njoki, as I take you on a journey of the grind every Monday at 7:30 p.m.
The soil has a story. That is why every week we go in search of different stories from the farm, from fruits, vegetables, and even animals. We talk to different farmers who get to tell us about their produce.
Maziwa ya mbuzi hunuka kwa sababu ya hygiene.
If you manage the mango properly, a middle age tree will give you over 1,000 kilos.
As for oranges, they thrive well in dry areas.
Join Sandra Wahito as she brings you these stories on Kilimo Diaries every Sunday at 6:30 p.m.
Mtazamaji, karibu tena nizidi kukupasha mengi zaidi. Madai kuwa naibu wa rais William Ruto alifanya jaribio la kumbandua Rais Uhuru Kenyatta kutoka uongozini yameendelea kuibua hisia mseto, huku sasa mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed akifichua kuwa Ruto aliahidi wandani wa kinara wa ODM Raila Odinga serikali ya nusu mkate iwapo wangembandua Rais Kenyatta serikalini. Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi hii leo amepinga vikali madai ya wapinzani wao kuwa naibu rais William Ruto alikuwa na njama ya kumpandua uongozini Rais Kenyatta punde tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
Sisi tunaambia hawa jamaa waache kutupotosha. Hatuna nafasi na hiyo fitina. Kama kuna mtu ambaye tunataka tuelezwe mambo yake ilikuwa namna gani, wewe ndugu Uhuru, badala ya kuzungusha na kuweka fitina kwamba kulikuwa na motion ya kutoa wewe kutoka kwa deputy president, kwanza tueleze yule jamaa alipojiapisha, yeye alikuwa anataka akutoe ama asikutoe.
Musalia amemtaka Kenyatta kusaka mbinu mbadala ya kuliharibu jina la Ruto pasi na kutumia madai hayo.
Do not pontificate for us. Nyinyi watu wa Azimio, stop pontificating and giving a holier than thou attitude about the character of William Samoei Ruto.
Haya yanajiri huku mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed akidai kuwa Ruto alimuomba Odinga na kikosi chake kumsaidia kwenye njama ya kumpandua Kenyatta. Junet amedai alikuwa kwenye kikao kilichobuni mikakati ya shughuli hiyo baada ya uchaguzi mkuu, huku wakiahidiwa nusu ya serikali iwapo wangefanikiwa. Junet amesema shughuli hiyo ilipaswa kung'oa nanga punde tu baada ya uchaguzi, ila ikafifia kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu kuwa uchaguzi ulikuwa na hitilafu. Wazee wa jamii ya Gikuyu wamemtetea Rais Kenyatta kuhusiana na madai hayo, wakisisitiza kuwa kiongozi wa taifa hakuzungumzia lolote kuhusu jaribio la kumpandua wakati wa mkutano wao.
Na hakuna mtu alisema kitu kama hiyo. President hakusema. Mimi ndio nilikuwa MC wa hiyo function kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kukanusha madai hayo, akisema hana ufahamu kuhusu njama iliyokuweko ya kumbandua rais. Mike Kaguongo, TV47.
Na mtazamaji, mbali na hayo, kinara wa chama cha Usawa kwa Wote Mwangi wa Iria ameshikilia kuwa azma yake ni kuongoza taifa hili na hana mpango wa kufanya kazi na muungano wowote wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti. Akizungumza kwenye mkutano wa wajumbe wa chama cha Usawa kwa Wote katika ukumbi wa KICC hapa jijini Nairobi, Wa Iria amesema anapania kubadili uchumi wa nchi kupitia kauli yake ya Household Economic Model. Viongozi wa vyama vingine 15 vya kisiasa wameunga mkono azma ya Wa Iria kuwania urais, wakisema manifesto yao na Usawa kwa Wote haina tofauti wowote.
Sasa the cat is out of the bag. Mimi mlengo wangu ni wa usawa. Mimi tunashirikiana na wale wengine ambao wana mawazo kama yangu na tunasonga kwa safari. Wakiamuka mtaona 8 million votes zimewekwa. Marafiki zangu wa Western wanitafutie zingine, wa Coast wanitafutie, tuwe na kura milioni kama 9, 10, nitawazwe kama rais wa tano.
Lakini tuko marafiki, msimamo wetu ni sawa, ni mmoja. We believe in the same principles za common mwananchi, vile anaumia, vile anatakiwa kuangaliwa. Our manifestos are similar to Usawa, and we shall continue talking with Usawa days ahead.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, Wizara ya Afya imekanusha madai kuwa imepiga marufuku chupa za kunyonyeshea watoto wachanga.
Kulingana na wizara hiyo, serikali itadhibiti uuzaji na ununuzi wa maziwa ya watoto wala sio kupiga marufuku matumizi ya chupa hizo. Chupa za kunyonyeshea watoto zimenakiliwa kuleta madhara ya kiafya kwa watoto wachanga iwapo hazioshwi vyema.
The ministry is not banning the sale or advertisement or any market or marketing of this. What the ministry is doing is to regulate so that there is no unethical promotion of breast milk substitutes to the citizens of this republic. So what we are saying is, if you are marketing, the regulations are giving guidelines on to what extent can you regulate, so that you don't create the impression that breast milk substitute is better than breast milk, because as the ministry and WHO, UNICEF, all the players in nutrition recognize breast milk as the best option for our children and young infants. When you talk about this bottle feeding, of course comes with challenge. And one of the major challenges is exposes the child to risk of infections. Risk of infection to the mouth, risk of infection to the ear, if infection to the nose, because remember, the developing body of a child is small, and therefore any infection in around.
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, nazidi kuangalia zile arafa ambazo zinaingia kwenye mtandao wetu wa kijamii kwenye Facebook ambayo ni TV47 Live, ambapo kwa sasa tunazidi kupeperusha matangazo haya moja kwa moja. Kwingineko ni kwamba wadau katika sekta ya elimu wameelezea hofu yao kuhusu jinsi Wizara ya Elimu ilivyotangaza matokeo ya mtihani wa KCPE mapema wiki hii. Kulingana nao, huenda baadhi ya wanafunzi ambao hawakufanya vyema wakapata msongo wa mawazo na hata kuathirika kiakili. Na sasa wanapendekeza Wizara ya Elimu kutoa ushauri nasaha kwa waathiriwa. Sharon Baranga na taarifa hiyo kwa kina.
Much higher marks affect teaching and learning in such classes.
Two things could be done for these children. One is to refer children who are totally unable to read, especially those that cannot even read a word by grade 2, for early assessment in the county-based educational assessment and resource centers, or referred to as EACs, or to the Kenya Institute of Special Education, KISE, so that such learners can be assessed to ascertain whether they may be having any special needs, so that appropriate placement and intervention could be done. The other is to adopt accelerated learning methods to support learners who have fallen behind.
Naam, kunradhi mtazamaji kwa taarifa hiyo, takuletea kwa mapana na marefu mida za saa 3. Kwa sasa tunaingia michezoni na ambapo Kenya itaendelea kuhudumia marufuku ya kutoshiriki katika mashindano ya